Karibu tena mtazamaji, hii ni Darubini ya Channel 1 na kama ilivyo ada, mwishoni nitakuwa nakupa utafiti. Kama unamjua mwanaume yeyote ambaye anapenda kunyoa upara, ananyoa kabisa, basi leo nitakwambia maana ya huo mtindo wa kunyoa upara ni nini, utafiti unasema nini, huyo ni mtu wa aina gani? Lakini kwa sasa tuangazie ya COVID-19 ambapo Kenya imenakili visa vingine 1530 vya maambukizi ya virusi vya korona kutoka sampuli 8,010 zilizopimwa katika kipindi cha saa 24. Takwimu hizo zimeonyesha kuwa kiwango cha maambukizi hayo nchini kimetimia asilimia 19.1 huku wagonjwa wengine 12 wakifariki na wengine 152 wakiwa katika hali mahututi kwenye hospitali tofauti nchini.
Visa vipya vya maambukizi ya virusi vya korona vimeongeza idadi ya maambukizi hayo nchini hadi 132,646 kutoka sampuli 1,480,240 zilizopimwa nchini tangu kuzuka kwa virusi hivyo nchini. Katika muda wa saa 24, taifa hili limewapoteza wagonjwa 12 wa korona na kuongeza idadi ya waliofariki nchini hadi 2147. Takriban wagonjwa 1308 wamelazwa kwenye hospitali tofauti nchini huku wengine 4060 wakishughulikiwa nyumbani. Wagonjwa 152 wamelazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi. Kufikia sasa watu zaidi ya 100,000 wamechanjwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.